Chupa ina maji, hii haina maji. Huyu ni Ibrahim, hawa ni wanafunzi. Amefanyaje Ibrahim? Amefanyaje? Amefanyaje? Nasikia tu.
Amehamisha.
Amehamisha lugha moja hiyo, amehamisha nyingine, amejifilisi, si amejimaliza. Nyingine amejividula, jivide, kujividula. Kuna wanaonielewa, wengine hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho Ibrahimu alikuwa anakifanya. Alikuwa akikaa na wale vijana, kazi yake ilikuwa ni nini? Yeye kuna vitu amejaa navyo ndani yake, lazima aanze kujifilisi yeye, kujaza ndani yao, kwa sababu ana hekima, anajua kesho, kesho kutwa mimi nitazofika, hawa wataniondolea aibu. Aibu yoyote inayoweza kutokea kwenye nyumba hii, hawa wataiondoa hiyo aibu. Maswali yoyote yanayoweza kuulizwa juu ya familia hii, hawa watayajibu. Mashambulizi yoyote yanayoweza kutujia, hawa watayajibu. Maana yake alikuwa anafanya maandalizi. Sema maandalizi. Ndio maana vita vilipokuja hakuwa na hofu. Yeye kuangalia ni idadi gani, wana silaha gani, wana ukubwa gani, wana teknolojia ya kisasa au ya zamani. Ibrahimu hakuangalia hayo yote. Yeye alijua nimefanya maandalizi. Kuna watu wanaweza wakajibu wakati adui akisogea langoni. Kuna watu wanaweza wakasimama na kurudisha mashambulizi ya aina yoyote. Ndugu zangu, tunachokifanya hapa, mimi nilicho nacho kila siku lazima nijifilisi niweke kwako. Kama huelewi hiki ninachokiachilia kila itwapo leo kwako, kuna siku adui atakuja, utakuwa na namna ya kujibu mashambulizi. Kuna siku jambo lolote.